Habari. Maandamano yanayotokea kule katika nchi za Ulaya kwa ajili ya kutetea Wapalestina yamesababishwa na sera mbovu za viongozi wa nchi za Ulaya Magharibi pamoja na. Ni sera gani hizo nazozizungumzia? Kaa hapo hapo nisikilize. Kwanza kabisa, mimi ni Rachel Robin na hii ni Robin Media. Na usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu kama hizi. Kwanza kabisa, juzi Ijumaa, Waitaliano kule walitoka barabarani na kufanya maandamano makubwa sana, na hii ni baada ya Israel jeshi lao kukamata baadhi ya wanaharakati wa Kiitaliano waliokuwa wanapeleka misaada kule Gaza. Kwa hiyo wakubwa sana na kuandamana na lakini haya maandamano si ya kwanza. Wametoka kufanya maandamano mengine makubwa sana baada ya serikali yao kukataa kutambua taifa la Palestina. Sio Italy peke yake, maandamano kama haya tunayashuhudia Uingereza, Marekani, tuna Ulaya kama Australia, tunayashuhudia sana. Je, hao na ukiangalia katika maandamano wamejaa wazungu. Umenielewa eh? Tofauti na mwanzoni watu walikuwa wanajua wakisikia maandamano kama haya Ulaya na Marekani watakuwa wamejaa Waarabu, lakini wamejaa wazungu. Wazungu kupata elimu ya mambo mengi ambayo yanaendelea pale Mashariki ya Kati na kuweza kufunguka akili, kwa sababu hawa watu vyombo vyao vya habari kwa muda mrefu ni vyombo vinavyoripoti mambo kwa ajili ya maslahi ya serikali zao. Kwa hiyo mambo mengi wazungu walikuwa hawaonyeshi watu wanaoishi katika mataifa ya Ulaya na onyesha, kwa sababu vyombo vyao vya habari vimejikita zaidi katika kuonyesha vitu ambavyo vinaendana na maslahi ya serikali yao. Wamefunguka lini akili? Hawa watu wamefunguka akili kutokana na sera mbovu za serikali zao. Ni sera gani? Hebu nisikilize. Mataifa haya tunayoyashuhudia yanafanya maandamano makubwa, mataifa ya wazungu, ni mataifa ambayo yako katika umoja wa NATO: Uingereza, Australia, sijui Italy, wa Marekani, wote. Nchi hizi za NATO kwa muda wa miaka sasa hivi naona kama 40 au zaidi ya 30 zimekuwa bize kuanzisha vita katika nchi mbalimbali za Mashariki ya Kati ya Kaskazini. Wako bize kuanzisha vita katika maeneo hayo. Madhara ya vita ni nini? Madhara ya vita ni wakimbizi. Sheria za kimataifa zinasema kwamba unapoenda kupigana vita, wakimbizi wana haki ya kusaidiwa na kupokelewa katika nchi yoyote utakayopokea wakimbizi. Sasa kinachokuwa kinaendelea ni kwamba nchi inapoenda kuvamia, kukiwa kuna watu wanataka kukimbia, inabidi mwachukue. Na hizi nchi zilivyoenda kuvamia yale maeneo ya Mashariki ya Kati, wameingia Afghanistan, wameingia Iraq, Syria, wameingia Libya, Afrika nafikiri ya Kaskazini. Kote huku kulikuwa kuna watu ambao wamekimbia na kuamua kwenda kuwa wakimbizi kwenye nchi zao huko huko. Kwa kuwa sheria za kimataifa zinawabana, inabidi wawapokee. Kwa hiyo wakawapokea, yaani wale inabidi wawapokee. Umeona, wanataka kupiga serikali zao, wameharibu nchi zao. Sasa hivi Iraq kumekuwa kisiwa cha magaidi, Libya kisiwa cha magaidi, Syria kisiwa cha magaidi, Afghanistan kisiwa cha magaidi. Raia wao wale wanashindwa kuishi, wanaenda kuomba ukimbizi kwenye nchi zao hao hao, kwa sababu si ndio wameziharibu nchi zao, wanaenda kuomba ukimbizi kwao hao hao. Sheria inawakandamiza, inabidi wakubaliwe kuingia. Kwa hiyo hawana jinsi, wamewapokea. Kwa hiyo sasa hivi ukienda Marekani, ukienda nchi za Ulaya, unakuta kuna Waarabu wamejaa kibao, Waislamu wamejaa kibao, ambao walikuwa wamekimbia vita katika nchi zao ambazo zimevamiwa na hao hao wazungu. Sasa kinachoendelea ni kwamba wazungu kule kwenye nchi zao, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, wana demokrasia sana hawa watu, tunawasifu katika hili. Hawa watu kwenye swala la demokrasia huwa wanaieneza kwao zaidi. Huku kwetu demokrasia wanaitengeneza ili iendane na maslahi yao, lakini kule kwao ndo wana demokrasia ya kweli. Kwetu sisi ni demokrasia ya mchongo wanatuletea kwa ajili ya kutucontrol, kuingiza, ila kwao wana demokrasia ya kweli. Wananchi wao tayari wanajua maana ya demokrasia toka zamani, kwa hiyo wamefunguka akili sana. Sasa hawa wakimbizi wa Kiarabu walipoenda kufika kule kwenye nchi zao, wamekuta ni nchi ambazo tayari wananchi wao wana uhuru, wana ile free speech, wana uhuru wa kuongea chochote wanachotaka. Sasa hawa wananchi wa Kiarabu wakimbizi wakaanza kuwaelimisha wale wazungu waliowakuta kule.
Ulaya na Marekani. Anza kuwaonyesha videos kwenye mitandao ya kijamii kwamba oneni kinachotokea kwenye nchi zetu ni hiki na hiki, hizi nchi zenu zinachofanya ni hiki na hiki. Iraq wameenda kuipiga bila sababu yoyote, nyie waliwadanganya kwamba kuna silaha za maangamizi, hawakuzikuta. Lakini ya Iraq wamejaza makampuni yenu nyie ndio yamejaa kule ya mafuta. Kwa hiyo watu wanahisi wameenda kwa ajili ya mafuta. Hiki na wanaoeleza Palestina wameibiwa eneo na Israeli, na sio kwamba vile mnavyoripotiwa na kwamba Wapalestina sijui ni magaidi wanawapiga Waisraeli, wanawapiga kwa sababu wanataka ardhi yao, wanadai ardhi yao. Kwa hiyo historia ni hii, wanaonyeshwa wale wananchi. Kwa hiyo wale wananchi wa Ulaya na Marekani wakaanza kufunguka akili kwamba kumbe huu sia tuliokuwa tunanyimwa kujua kwenye vyombo vyetu vya habari, kumbe mambo yako hivi. Migogoro ikitokea kama hii, mgogoro unaoendelea pale Gaza, wale Waarabu ambao walienda kule kama wakimbizi wanaonyesha wale wazungu, mnaona hiki na serikali zenu hizi ndo zinatoa silaha kwa Israeli, wanafanya haya mauaji Gaza, wanaonyesha wale wazungu. Kwa hiyo wale wazungu ndo wanashangaa kwamba hey, kumbe ndo mambo yako hivi, umenielewa? Kwa hiyo moja kwa moja wale wazungu sasa ni kama vile wameamka usingizini na kujua ukweli. Kwa hiyo ndo wanaanza kukazana kutoka mabarabarani sasa na kuzikanganya, kumbe mambo yalikuwa ni hivi, sio vile mlivyokuwa mnaturipotia. Kwa hiyo sasa ndo wanatoka barabarani, tunaona ndo wazungu ndo wengi wanajaa barabarani kuandamana juu ya Wapalestina kuliko hata Waarabu, wanajaa wazungu zaidi. Na alafu sasa wakienda wanachukuliwa, wanafungwa, wanaingizwa jela, lakini wao wanaenda kabisa na vitu, wanakwambia tumefika hapa kuwatetea Wapalestina, tufungeni. Umeona? Mwanzoni hawa wazungu, unajua sisi ambao tumezaliwa Wakristo tunapewa mistari ya kwenye Biblia, tunaambiwa amelaaniwa, sijui anayelaani Israeli, na wazungu wengi ni Wakristo kama sisi wengine tuliozaliwa Wakristo. Kwa hiyo walikuwa wanakandamizwa na ile mistari. Sasa hivi wale wakimbizi wa Kiarabu wamepeleka, wanawaonyesha kwamba hapana jamani, kuna sheria za Umoja wa Mataifa, wanaamka. Unaona, sasa hivi hawasubiri tena vyombo vyao vya habari viwape taarifa. Sasa hivi wameshajua jinsi ya kupata taarifa wenyewe. Sasa ndo wameamka. Na kitendo cha wale kuamka, nilishasemaga wazungu wale wakishaamka wakatoka barabarani, hizi serikali zao hata kuwe na matajiri wa Kiyahudi wanaonga wale wanasiasa na nguvu tena. Na tumeona hilo. Maandamano ya wazungu Uingereza yamefanya Uingereza imeamua kulitambua taifa la Palestina. Mwingereza kwa miaka sasa hivi zaidi ya 70 alikuwa anasema alitambua taifa la Palestina, wakati ardhi inayoitwa Palestina kuanzia vita kuu ya kwanza ya dunia imeisha, Mwingereza alienda akaenda kuitawala ardhi inaitwa Palestina, lakini baadaye anakuambia siitambui Palestina. Lakini sasa hivi maandamano ya wananchi wao yamefanya mpaka serikali yao imeamua kutambua taifa la Palestina. Umeona? Hivyo hivyo na washirika wao wengine wametambua sasa hivi mataifa ya Palestina. Nchi Ufaransa. Mfaransa yeye alikuwa na makoloni Mashariki ya Kati na makoloni Afrika ya Kaskazini. Amejaza Waarabu wale wa kule Afrika ya Kaskazini na Waarabu wa Mashariki ya Kati. Ndio nchi inayoongoza kwa kuwa na Waislamu wengi pale Ulaya. Na yeye kashindwa, hana jinsi, kwa sababu Waarabu na wale Waislamu wanawaonyesha Wafaransa, oneni hivi ndivyo serikali yenu ya Ufaransa inavyotetea ubinywaji wa haki pale Palestina. Mfaransa akanyoosha mkono, kaamua kutambua ili isiwe tabu kwa wananchi wake. Kwa hiyo kama hawa wazungu wasingeenda kuvamia nchi za Waarabu, leo hii wasingejaza wakimbizi wa Kiarabu kwenye nchi zao, na leo hii wale wakimbizi wasingewaamsha wazungu kiakili, wananchi wa kizungu kiakili, na kuwapa ukweli wengine anayobinywa haki zao. Hiki ndio kinachoendelea sasa hivi. Jina langu ni Rachel Robin. Kwa wewe unaopenda kuchangia kazi yetu, namba yetu ni 0745 86 0745 86 11 07. Karibuni mchangie kazi ya journalism.